Of Lamu East constituency are celebrating the first public girls' boarding secondary school since independence. The constituency in Lamu's archipelago region did not have a single girls' secondary school until Pate Girls Secondary was recently inaugurated at a cost of 27 million Kenya shillings. Local leaders say the new school is set to increase access to girls' secondary education within the Lamu County.
Kwa kweli ni shule ambao naamini pakubwa itaweza kuwasaidia wasichana wanaotoka katika sehemu hii na Lamu County kwa ujumla na sehemu nyingine yote, kwa sababu kwa vile ni shule mahali iko na vile kama tunavyojua matatizo ya wasichana, early marriages wakiwa manyumbani na kadhalika. Wasichana watakapokuwa katika hapa katika shule, katika ile first term, second term na third term, nina imani kwamba tutaweza kupunguza hizi effects ambazo tunazoziona kwa wasichana wetu. Kwa hivyo I believe hii shule itakuwa ni shule ambayo itakuwa na mwongozo mwema na mwongozo mzuri ambao utaweza kuwasaidia wasichana wetu.
Kwangu mimi nikiwa msichana na hasa kutoka Pwani, mimi najivunia na najivunia kwa sababu ya elimu. Najivunia hapa nimefika kwa sababu ya elimu. Tusomeshe watoto wetu wasichana. Mimi hilo ndio ombi langu kubwa sana, watoto wasomeshwe, wamalize form 4, waende university, watafute kazi. Kazi zote saizi county government na national government ni watoto wetu wote wawe wamesoma. Lakini watoto wa vulana wamepewa kipaumbele kwa elimu. Tunataka watoto wote wawili, mtoto msichana apewe kipaumbele. Hatutaki watoto wakifika form 2 wanatolewa wanaozeshwa. Hatutaki watoto wakifika form 1 anatoka kwa sababu ya mimba ya mapema. Hatutaki watoto wetu kwa kusema umaskini wanatolewa wanaozeshwa, familia ziweze kujikimu. Hapana. Kwa mtoto msichana tunataka mtoto asome, aweze kupata malengo yake ya maisha, aweze kupata kazi nzuri. Na kwa hakika wa Pwani sisi twajua, na hasa kina mama na kina baba, wazazi wa Pwani, ukisomesha mtoto msichana umesomesha jamii nzima.
Well, quite